Kwingineko ni kuwa hali ya taharuki imetanda katika eneo la Oljorai huko Gilgil kufuatia mzozo kati ya wakazi wa eneo hilo na mabwenyenye. Hii ni kuhusu umiliki wa ekari 8,000 ya ardhi. Wakazi wa kipande hicho cha ardhi kilichomilikiwa na shirika la maendeleo ya kilimo ADC hapo awali wanasema kuwa wameishi hapo kwa miaka 40 sasa. Hii ni baada ya hayati Rais Daniel Moi kuwakabidhi kipande hicho cha ardhi. Wakazi hao wameapa kutotishika na kuhama licha ya vitisho vya ubomozi, huku wakitoa wito kwa serikali kuingilia kati swala hilo na kutatua mzozo uliopo.
The former ADC managing ADC director Kilele alienda wakafanya maneno ile walifanya na watu ya Rio Bay Sulai, na wakakuja wakauza shamba tukiwa ndani. Baadaye tukakuja tukasikia sasa sio ya Rio Bay huko Sulai pahali wanaishi, imekuwa ya watu wanaitwa Larenya Kenywa ya Limuru. Sisi tunasema kwamba sisi tunaishi shamba hili for 40 years. Hata hao vijana wote wamesaliwa hapa, hakuna pahali wanaenda. Hawa wamama wote, wasichana wengi walisaliwa hapa na watu wengi tumesika hapa.
Wakati tulienda kuimba kwa Moi huko karibu Njoro, akapeana hii shamba ikiwa moja, na wakati ADC alikuwa iko ilikuwa ni shamba moja. Alafu wakati wageni nakuja hapa, hii watu naitwa nini hiyo mtu naitwa Asulai naleta ukora nasema nanua hii shamba na sisi tuko ndani. Wana hii watoto yote tumeasa hapa mpaka saa hii, hata hawa nahitaji shamba. Ni nani tena atakuja ng'anyang'anya hizi shamba? Mtu ile iko kwa shamba nakuja kufanyia hizi ukora, nasema shamba ni yake. Hakuna hiyo mtu hapana leta clutches hapa. Sisi tunakaa na amani makabila yote.
Hii watu wenye wanatuambia wanakuja kutunyang'anya shamba huku, hiyo sisi tumesema tukiwa wakazi wa Oljorai hatutakubali na hatuwezi kubali. Kwa kitu ya kwanza tunashukuru President William Ruto kwa sababu alikuja huku akiwa deputy president na akatuhakikishia kwamba shamba tutapewa, na alikuwa amepea hiyo land commission ya hiyo wakati ya Swazuri, akasema amewapea miezi miwili ukiwa umesettle watu wa Oljorai. Lakini kwa sababu ya wakora wachache ambayo ndio huwa wanatukoroga kwa hii shamba, raundi hii tumesema hatutakubali mtu aje atukoroge hapa kutunyang'anya haki yetu. Hiyo naye tumekataa.